So tumepata utawala unapigana na watoto wadogo. Watoto wakiandika vitu hapa kwa mtandao wanashikwa, wanatekwa nyara, wanauawa. Umeona watoto pale Butere wametoa mchezo ya kuigiza.
Who must go? Zakayo must go. He must go.
Hata wakati wa Moi kulikuwa ridiculous. Moi never took any action. Si ilikuwa ile ilikuwa inaitwa ridiculous. They were enjoying because it is satire.
My voice, your voice, our voice, Gen Z's voice.
It's a mirror of society.
A generation that is tired of being manipulated by leaders who are busy making empty promises.
And Moi never took any action against Redykyulass. Kibaki alikuwa pale, kulikuwa na some caricatures there wanamuonesha vile anaongeaga.
Promises that even a 5-year-old is able to tell is a scam.
Kibaki never took action. So hii maneno ya kuumiza watoto ni mambo inatushangaza sana sana sana. Na umeona nimesema Southern pale Sudan, dhahabu inaletwa Kenya, bunduki inanunuliwa hapa, inapelekwa huko, inaua watoto na akina mama.